Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai siku hii ya leo na kutuwezesha kukutana katika mjumuiko huu wa leo. Nikushukuru wewe kwa kuridhia nami nisimame hapa leo kwa lengo la kutoa neno la shukrani katika tafrija hii kwa niaba ya wenzangu ambao ni wastaafu wenzangu. Ninashukuru sana kwa kupata fursa hii. Daima nitaikumbuka sana nafasi na siku hii muhimu. Kipekee naomba nitumie nafasi hii kumpongeza CDF Jenerali Jacob John Mkunda kwa kuteuliwa kwake kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi. Hongera sana. Hakika kuteuliwa kwako ni ishara ya imani kubwa alionayo kwako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, na kukupatia dhamana hii kubwa ya kuliongoza jeshi letu. Nina imani kubwa na wewe kuwa utatekeleza wajibu wako kwa umahiri, uadilifu na weledi mkubwa sana. Nikutakie mafanikio mema. Nafahamu sana uwezo wako na sina shaka kabisa, na nina imani kabisa hakika jeshi letu liko kwenye mikono salama na nchi yetu iko na itaendelea kuwa salama sana. Nakutakia kila la heri na afya njema katika madaraka yako mapya ya kulihudumia jeshi letu na taifa kwa ujumla. Nikiwa popote pale nitakuombea mafanikio mema. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nimpongeze Luteni Jenerali Salum Haji Othman kwa kuteuliwa kwake kwa mnadhimu mkuu wa jeshi letu. Ni ukweli usiopingika kuwa utendaji kazi wake mahiri na uadilifu mkubwa alionao ndio vimechangia kuteuliwa kwake katika nafasi hiyo muhimu sana kwa jeshi letu. Nampongeza sana. Nirudi tena kwako CDF, nikushukuru sana kwa kutualika mimi, majenerali wastaafu na familia zetu kwa kupanga kufanyika tafrija hii pamoja na gwaride kwa heshima yetu asubuhi ya leo kwenye viwanja vya kambi ya Jenerali Twalipo, pamoja na kutualika tushiriki katika tafrija ya jioni hii ya leo. Ingeliwezekana kabisa kutokuwepo matukio haya yote, lakini kwa kuthamini mchango wetu mliamua kupanga shughuli hii ya kuaga. Tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo itabakia katika kumbukumbu zetu, kwangu mimi na wenzangu ambao mnatuaga hii leo. Hii ni kutokana na ukweli kwamba tunaagana na familia ambayo tumeishi kwa miaka mingi kwa upendo mkubwa, kwa mshikamano mkubwa, kwa kushirikiana sana na kwa kuaminiana kwa muda mrefu.
Sana kusema kwa heri katika mazingira kama haya, hasa ukizingatia kuwa jeshi letu lina wanajeshi wenye nidhamu ya hali ya juu, wana utii mkubwa na mshikamano. Kamwe hatutasahau na tutaendelea kuthamini sana ushirikiano, upendo na mchango mkubwa mliotupatia sisi kwa pamoja tunaostaafu leo. Tunawathamini na tunawapenda sana. Najivunia sana kulitumikia jeshi letu katika nafasi mbalimbali ambazo nilijaliwa kushikilia. Labda nisaishe kidogo wasifu uliosomwa. Sikuanza kazi na unadhimu. Nilianza kazi kama kamanda patuni Nachingwea, na CEO wangu wa kwanza baada ya kutoka kadeti alikuwa ni General Waitara akiwa na cheo cha Lieutenant Colonel, akiwa kamanda kikosi. Yeye ndiye amenijengea misingi ya kijeshi kama afisa mdogo, na nimeendelea katika misingi hiyo hiyo. Nashukuru Mungu kwa misingi hiyo ambayo Waitara umenijengea, nimeweza nami kuwa mkuu wa majeshi. Asante sana Dr. Katika umri wa miaka ipatayo 57 ya jeshi letu limefanya mambo mengi sana ambayo sisi sote tuna haki ya kujivunia. Mafanikio mengi yaliyopatikana ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tuna haki ya kujivunia. Ni matokeo ambayo yanatuonyesha ushirikiano tulionao sisi sote, na msingi bora wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni umoja tulionao, uzalendo tulionao, uhodari na umahiri na utendaji mzuri wa viongozi na wafuasi wao. Hili ninajivunia, na ndio maana huwa siku zote ninasema kwa kipindi nilicholitumikia Jeshi la Wananchi wa Tanzania, hakuna kitu kingine ninachokielewa zaidi kuliko Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hata ukinichanja damu yangu inatoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tukumbuke kuwa muhimili mkubwa wa ulinzi wa taifa letu ni jeshi. Umahiri wenu unaifanya nchi yetu kuwa salama na kimbilio la mataifa mbalimbali. Leo tumesimama hapa, jeshi likiwa na mafanikio tele, kuanzia harakati za ukombozi wa nchi kusini mwa Afrika, vita vya Kagera, Seychelles, Komoro na kwingine kote. Aidha, ushiriki wetu kwenye operesheni za ulinzi wa amani katika nchi za Liberia, Lebanon, Darfur, Sudan, DRC na Afrika ya Kati sasa ni mfano wa kuigwa. Nalipongeza sana jeshi letu. Viva TPDF! Viva! Nasaha kubwa kwenu ni kulinda heshima ya jeshi letu na taifa kwa ujumla. Niwasihi tutekeleze wajibu wetu kwa kuzingatia kiapo cha utii kama wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na miongoni mwa jukumu kubwa la msingi tulilonalo ambalo pia limeainishwa katika kiapo hicho ni kulinda katiba na uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania salama ninawategemea nyinyi. Sina shaka kabisa mnaiweza sana kazi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, wastaafu tunaoagwa leo tumefikia hapa kwa usaidizi, kwa maoni, kwa ushauri, kwa maelekezo kutoka kwa watu mbalimbali binafsi, mmoja mmoja, taasisi na mamlaka mbalimbali. Naomba nitumie nafasi hii nitoe shukrani zangu au zetu za dhati ifuatavyo. Shukrani za kwanza nizielekeze kwako Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wa wizara unayoiongoza. Ukweli msingi mkubwa wa mafanikio yetu kama nilivyosema awali yametokana na maelekezo yako Mheshimiwa Waziri, pamoja na ushauri na maoni yaliyokuwa yakitolewa na watendaji waandamizi pale wizarani, bila kuwasahau wale wa makao makuu ya jeshi, kamandi, brigade pamoja na vikosi kwa ujumla wake. Pia niwashukuru sana wanadhimu wakuu ambao kipindi nimekuwa mkuu wa majeshi wamenisaidia sana. Naomba nimtambue Luteni Jenerali mstaafu Mwakibolwa ambaye ndio nilianza naye kama mkuu wa majeshi akiwa mnadhimu mkuu, akafuatia Luteni Jenerali Yakubu Mohamed balozi sasa, amenisaidia sana katika kipindi chake, na pia Luteni Jenerali Matthew Mkingule ambaye nimemaliza naye. Hao wamekuwa msaada mkubwa kwangu kama mkuu wa majeshi. Aidha nikushukuru CDF na Chief of Staff, wakuu wa kamandi wa sasa, machifu wote wa makao makuu ya jeshi pamoja na maafisa na askari wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa. Kwa ujumla wake ni washukuru maafisa na askari wa jeshi letu lote pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuonyesha uvumilivu, ustahimilivu, uzalendo, uwajibikaji, ushirikiano na nidhamu ya hali ya juu wakati wote nilipokuwa nikiliongoza Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Asanteni sana. Nitumie fursa hii leo kutoa shukrani zangu za dhati kuwaenzi viongozi wangu katika nafasi mbalimbali. Kuna walionipatia mafunzo kabla sija wa mwanajeshi kamili, lakini kuna wale walionifundisha na kunilea baada ya kuanza kazi. Nimeingia jeshi mwaka 1979 hadi hivi leo miaka 43. Nawashukuru sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo sitawashukuru hawa viongozi wangu. Naomba nimshukuru sana Jenerali Waitara kama nilivyokwisha sema, ambaye ndiye alikuwa msingi mkubwa kama afisa mdogo. Nikiwa second lieutenant, lazima niseme tu wazi, alinifundisha vizuri. Kuna kipindi nilikuwa kwenye michezo, ninacheza miezi mitatu siko kikosini, nikirudi ananiambia hujaajiriwa kwenye michezo, ila michezo ni sehemu ya kazi, sasa utaenda kwenye kazi nyingine. Nikaanza kwenda kwenye detachment kule Nachingwea, detachment zetu zilikuwa nyingi, kulikuwa na Masasi, Newala, Masuguru, Mtwara, Lindi, kote kule zilikuwa detachments zetu.
Nikiwa detachment. Afande Waitara, nakushukuru sana. Na yeye baada ya hapo niliporudi akaniambia nakuombea kozi ya kamanda patuni. Na bahati nzuri kwa jirani pale kwa 17 na commandant akiwa General Sayole, nikapewa nafasi. Nilimaliza vizuri, afande, sikukuangusha. Ingawa nilipata majaribio siku ya kwanza, na majaribio yenyewe ilikuwa ni kwamba nimebakiza siku moja kufanya weekly test. CI kwa Kano Kyungu wakati wa marehemu, sasa Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema, akaniambia, bwana mdogo, umepata upendeleo, weekly test kesho kutwa, ukifeli unarudi. Mungu jalia nikafaulu. Akaja, bwana mdogo, umefaulu, hongera, utaendelea na kozi. Nashukuru sana. Ninaomba nimshukuru sana Afande Mwamunyange. Nilipokuja kwenye idara ya usalama na utambuzi, nilimkuta kwanza alikuwa kwenye ofisi ya ukombozi, baadaye akaja makao makuu akawa mkurugenzi, na mimi nikiwa afisa mnadhimu, akanifundisha kazi. Afande Mwamunyange ni diplomat naturally. Unaweza ukamuona, ukimtazama kama amechukia, huwezi kujua kama amechukia. Utagundua atakapokuwa na kueleza jambo ulilokosea kwamba hapa afande amechukia, lakini ukimwangalia sura yake kama vile anakufurahia. Afande amenifundisha vizuri akiwa mkurugenzi, amefundisha vizuri akiwa mkuu wa tawi na mimi nikiwa mkurugenzi. Afande Mwamunyange amenisimamia na kunilea akiwa mnadhimu mkuu, mimi nikiwa mkurugenzi. Amenisimamia na kunilea akiwa mkuu wa majeshi, nikiwa mkurugenzi na baadaye mkuu wa tawi, baadaye nikawa mnadhimu mkuu chini yake, akaniachia kijiti. Asante sana Afande Mwamunyange. Nimshukuru sana Afande Mboma. Katika kipindi akiwa mkuu wa majeshi, Afande Mwamunyange alikuwa mkuu wa tawi, mimi nilikuwa mkurugenzi. Ilikuwa ni kipindi kigumu upande wetu wa magharibi. Mpaka wetu wa magharibi ulikuwa na matatizo makubwa sana ndani ya DRC, ndani ya Rwanda, ndani ya Burundi na kiasi ndani ya Uganda. Kwa umahiri wa Afande Mboma tulikuwa tunafanya kazi mpaka usiku. Akanitambua, akawa anamwambia Afande Mwamunyange, namtaka yule ofisa wako aje hapa. Tunafanya kazi, anaenda nyumbani, utaniletea kazi hiyo nyumbani saa 4 usiku. Ninatoka nikimaliza saa 4 usiku nimeshachoka, nahamia kupitia Upanga Mesi, ninapata kiburudisho kidogo, ndio narudi nyumbani. Afande amenifundisha kazi kama staff officer, kawa ananituma mipakani, akawa ananituma Kinshasa, akawa ananituma Kampala, akawa ananituma Kigali. Mwisho akasema utakuwa DA Kigali. Afande ndiye alinipa mamlaka jeshi. Afande Mboma, nashukuru sana kwa malezi yako. Wapo wakuu wa majeshi. Afande Msuguri wakati naingia jeshi, yeye anatoka vitani mwaka 80 na mimi ndo nakuwa ofisa, yeye ndo anakuwa mkuu wa majeshi.
Namna moja au nyingine alinikomaza. Nikiwa Monduli nakuja makao makuu. Marehemu Jenerali Twalipo wakati naingia jeshi ndiye alikuwa mkuu wa majeshi, lakini hakukaa muda mrefu akabadilishwa kuwa waziri wa ulinzi, waziri wa mambo no, alikuwa waziri asiyekuwa na wizara maalum, lakini naye nikiwa tawini kwa tunasaidiana na marehemu Laiza akiwa mkuu wa tawi by then, alitusaidia sana na akakuwa anatuelekeza. Mimi nashukuru malezi bora walionipatia viongozi hawa, ndio msingi imara wa jeshi letu sasa. Wazee hawa kwa vipindi vya uongozi wao walijitolea sana, na daima tuendelee kuishi katika yale walioyaamini kwa ustawi wa jeshi letu. Ninawashukuru sana sana. Nyinyi mmetutengenezea misingi, tunaokuja tunajenga boma. Boma likikamilika tunafanya ukarabati. Viongozi wanaofuata nadhani wanafanya ukarabati. Misingi ile ni imara, haijabomolewa na mtu. Nawashukuru sana. Nirudi kwa familia yangu. Mke wangu Tina, nakupenda sana. Wewe ndio umekuwa mhimili wa maisha yangu. Umenifanya naitwa leo bado naitwa kijana. Juzi ameniita Mheshimiwa Rais bado ni kijana kwa sababu yako. Nawashukuru na watoto wangu. Wamekuwa ni faraja kwangu mimi katika nafasi yangu. Nakumbuka mara nyingine ninapata stress kidogo za kazini, unagundua haraka. Sema leo kumetokea nini kazini? Nikamwambia hakuna tatizo. Asema hapana, sio kawaida yako. Unasogeza kiti na kameza kidogo, napata na kinywaji burudisho, ninakaa vizuri. Lakini katika maisha yetu sitasahau wema wako, uvumilivu wako na ustahimilivu wako. Wakati tunaoana, tumemaliza kufunga ndoa, wiki mbili nikaambiwa niende nikasome nje ya nchi. Kaenda India. Ukabaki kipindi kirefu mimi ninasoma India. Uliendelea kunivumilia. Asante sana. Kipindi hicho nilikaa karibu miezi 6 nadhani, nikarudi. Niliporudi nilikaa miezi miwili na wewe, nikahamishiwa Kongwa, ambapo kwa mazingira ya Kongwa wakati ule haikuwezekana kwenda na familia. Nikabaki peke yangu na wewe ukabaki peke yako Dar es Salaam. Ulinivumilia na mimi nikuvumilia, lakini nikawa na wasiwasi kwamba pengine ungeweza kuniacha. Nilikaa miaka 5 Kongwa. Sasa tulikuwa tunaishi kama marafiki badala ya kuwa mke na mume. Nakushukuru kwa uvumilivu uliokuwa nao. Mimi ninakushukuru sana. Umekuwa bega kwa bega na mimi, na katika utumishi wangu nimefarijika sana. Ndio maana najikuta niko na nguvu bado mpaka leo. Hakika bila usaidizi mkubwa wa familia yetu nisingelifika hapa nilipo sasa. Asanteni sana wanafamilia. Kwa namna ya pekee nimshukuru sana General Kisamba, ila nakumbuka nilipomaliza mafunzo yangu NDC Kenya, nilipewa jukumu.
Kuanzisha jeshi la nchi kavu, Jenerali Kisamba ukiwa mkuu wa kamandi na mimi nikuwa mkuu wa mafunzo na operesheni. Tulifanya kazi ile vizuri sana, na ndio maana msingi tuliiweka bado inaendelezwa kwenye jeshi la nchi kavu. Asante sana Jenerali Kisamba kwa uongozi wako. Nimefarijika, nijifunza mengi kutoka kwako, na hayo ndio nimeyaendeleza hata hapo baadaye. Na nilipohamishwa kutoka makao makuu ya kamandi kurudi makao makuu ya jeshi, hukufurahi. Nilikusikia, lakini nikanyamaza, sikutaka kumwambia mtu yeyote kwamba hujafurahi. Na wakati huo Jenerali Mwamunyange ndiye alikuwa mkuu wa majeshi. Asante sana. Kipekee tena nimshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa namna ambavyo alikuwa na imani nami. Ninalishukuru sana Baraza la Mawaziri pamoja na kamati ya Baraza la Usalama la Taifa kwa mchango mkubwa, kwa ushauri, kwa maoni na maelekezo walionipatia katika kipindi nikiwa mkuu wa majeshi. Asanteni sana. Niwashukuru kwa namna ya kipekee viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wafuasi wao. Nashukuru kuwaona IGP yuko hapa leo, CDF yuko hapa leo, Kamishna wa madawa ya kulevya yuko hapa leo, na wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nawashukuru sana, mmenipa ushirikiano mkubwa mimi kama mwenyekiti wenu. Tuliishi kama familia, sitawasahau, naendelea kuwakumbuka. Mmenipa heshima, mmeniheshimisha kama mwenyekiti wenu. Nawaomba mpe tena ushirikiano huyu huo mkuu wa majeshi General Mkunda. Asanteni sana. Vyombo vyetu hivi ni mahiri na maridadi sana katika kutekeleza majukumu yao. Nawapongeza na kuwashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisimalize muda wako. Mimi sio mgeni rasmi, lakini niwashukuru kwa zawadi mlizotuzawadia. Zawadi nzuri sana za kumbukumbu kubwa, za kutufanya tufarijike, za kutufanya tuondoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa uharaka. Asanteni sana Mheshimiwa Waziri. Niwashukuru wasanii wetu, wanatupa burudani nzuri. Mama alikuwa ananiuliza, hao nao ni wanajeshi? Nikamwambia wote hapa ni wanajeshi. Kwa hiyo mmetoa burudani nzuri sana, asanteni sana. Na mimi kila wakati nasema tuko pamoja, na nikawatia msemo, leo ni siku yangu. Kila mwanamuziki hapa anasema leo ni siku yangu, si ndio? Nawashukuru mno. Niwashukuru waliotuandalia chakula kizuri, tumekula tumeshiba, kilikuwa chakula kitamu. Asanteni sana, endelee kudumisha wana chakula varieties, unachagua unachokitaka. Sasa ukiwa na njaa sana unaweza ukajaza chote alafu ukashindwa kukimaliza, lakini kilikuwa kitamu sana. Ni vigumu sana kumshukuru kila mmoja wenu moja moja, itoshe tu kusema ninawashukuru wote kwa ushirikiano wenu wa hali ya juu. Rai yangu kwenu, ili kuweza kuyalinda mafanikio mengi tuliyoyafikia, ni vyema tuendelee kuwaongoza, kuwalea na kuwaendeleza wafuasi wetu. Tuendeleze na kuimarisha upendo, ushirikiano, mshikamano na umoja katika jeshi letu. Tukumbuke uongozi ni dhamana. Kuna wakati unakuwa kamanda, kuna wakati inabidi uwe kiongozi.
Nadhani hayo yote ukiwa huku juu naita ni strategic level, lazima uangalie kwa mapana zaidi unatoa maamuzi. Mwisho kabisa, niwatakie afya njema na maisha mema yenye mafanikio kwenu ninyi nyote na familia zenu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu libariki Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Vibariki vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama. Asanteni sana.